بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea swala na salamu Allah amzidishie ziada ya swala na salam nabii wetu Muhammad. Tunaendelea na hadithi ya 8 bila shaka. Tumeshasoma hadithi 7 zinazohusu isbal. Isbal ni tatwilu thawbi. Isbal ni kurefusha nguo, minal ka'baini ila al-ardi, kutoka kwenye vifundo viwili hadi kuja chini ardhini. Hii ndio maana ya isbal. Hadithi ya 8 ambayo leo tunaisoma ni hadithi kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Ameitaja hadithi hii al-Imamu Abu Dauda Sijistani rahimahullahu ta'ala kwenye sunani yake kwa namba 4093. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, zimfikie swala na salam, izratul muslimi, vazi la Muislamu au nguo ya Muislamu. Ndiyo maana ya izra ya hapo, izratul muslimi, nguo ya Muislamu, ila nisfi saqi, inaishia katikati ya ugoko. Izratul muslimi, vazi la Muislamu, na muslim hapa anakusudiwa yule mwanamume, mwana mume wa mtu, kwa sababu kuna mwana anakuwa mke wa mtu na kuna mwana mume wa mtu. Kuna mwana mke, mke huyo ni mke wa mtu, mwana mke wa mtu, alafu kuna mwana mume wa mtu, atakuja kuwa mke wa mtu, atakuja kuwa mume wa mtu. Kwa hiyo hapa inakusudiwa nguo ya mwana mume. Izratul muslimi, nguo ya Muislamu mwana mume, ila nisfi, inakwenda mpaka kwenye nusu, asaqi ya nini? Ya ugoko. Ila nisfi saqi, hadi kwenye nusu ya ugoko. Anavaa nguo yake kutoka juu, kama suruali, kama shuka, kama kanzu, basi atakwenda nayo hiyo hadi nusu ya ugoko. Maneno haya anayasimulia sahaba Abu Sa'id al-Khudri, yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Achana na hadithi ya 7 tumeisoma jana kutoka kwa nani? Jabir ibn Sulaimi.
ambaye anaitwa Abu Jurai, yeye pia amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achana na kina Abu Huraira, achana na kina Abdullah ibn Umara, yani masahaba wengi wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si jambo la sahaba mmoja. Inaonesha kwamba Mtume alaihi salam mafunzo haya aliyatoa kwa wingi. Elimu yake ilikuwa imetapakaa kwa masahaba kwamba nguo kwa Muislamu mwanamume zinavaliwa vipi. Si ile habari labda siku moja alikuwa amekaa na mtu mmoja akawa anaongea naye, ikawa katika masahaba akajua yeye tu, wote wanakwenda kwake, wewe umemsikia anasemaje Mtume, ndio yeye anawahadithia. Hapana, elimu hii ya mavazi hii ilikuwa imetapakaa kwa masahaba, ndio maana kila mmoja anakusimulia kwamba Mtume nimemsikia anasema hivi, Mtume nimemsikia anasema hivi, huyu Mtume nimemsikia anasema hivi, huyu. Kwa wala hakuna nongo hapa katika masala ya mavazi, inadi tu, ubishi tu, lakini hakuna nongo hapa. Elimu ilikuwa iko wazi pana kubwa kwa masahaba juu ya masala ya kuvaa kuishia katika ugoko au katika vifundo viwili vya miguu. Wala haraja, akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa usimuliaji wa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume akasema wala haraja, na wala hakuna ubaya, hakuna tatizo. Imeeleweka? Au la junaha, ndio maana hiyo hiyo moja, haraja na junaha ndio hiyo hiyo. Wala haraja, na wala hakuna ubaya, au la junaha, au hakuna tatizo, fima bainahu wa baina alka'baini, nguo yake Muislamu akawa amevaa kati ya huo ugoko wake na vifundo vyake viwili vya miguu yake, hapa katikati hapa akawa nguo anaichezesha maeneo haya. Hakuna ubaya ima kuishia katikati ya ugoko au kuwa kati ya hili eneo lililokuwa kati ya ugoko na vifundo viwili. Ndio maana hakuna ubaya fima bainahu wa baina alka'baini, kati ya hiyo nusu ya ugoko na vifundo viwili, mtu nguo yake akaivusha, akaifikisha, akaiteremsha hadi maeneo haya, hakuna tatizo. Kwa mafuhumu almukhalafa, kama hapa anasema hakuna tatizo, tatizo liko wapi? Kinyume na hapo kuna tatizo. Hapa tatizo hakuna, la junaha fima bainahu wa baina alka'baini, ma kana asfala min alka'baini. Aya anasema sasa ma kana asfala, kile ambacho kilichokuwa kimezidi chini. Ma kana asfala, kile ambacho kilichokuwa kimezidi chini, minal ka'baini, kutoka pale kwenye vifundo viwili, fahuwa finnari, basi hiko ni motoni. Ma kana asfala, kile ambacho kilichokuwa kimekwenda chini, kilichozidi, minal ka'baini, kutokea pale kwenye vifundo viwili, fahuwa finnari, basi hiko ni wapi? Hiko ni motoni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema, man jarra izarahu batara, man jarra, mtu mwenye kuiburuza au mwenye kuburuta, izarahu, nguo yake, kikoi chake, suruali yake, kanzu yake, batara. Kwa nini? Batara ni takabura, kwa kiburi tu.
Lam yanzurillahu ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala hatazami kwake mtu huyo, hamtazami. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunavaa hizi nguo na kwa kuzingatia sharia hii, lengo ni kujisalimisha tu kwa Allah na wala si kitu kingine. Lengo ni kuheshimu tu sharia ya Allah. Lengo ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kujipendekeza kwa Allah, si kitu kingine. Unajua hii dini ukiamua kuifuata hii na yenyewe inakufata. Ukiamua dini kuifuata yenyewe pia inakufuata. Yani kuna ladha utakuwa wewe unaiona ya imani. Kuna mtu yeye anafuatilia mambo fulani, yale mambo yanakuwa yanamfuata hadi usingizini, yanamjia kwa ajili ya kuyafuatilia mambo hayo. Mawazoni yanamjia, yanakwenda mpaka yanamuathiri kisaikolojia. Yule mtu anakuwa ameathirika na hayo mambo kwa sababu ya kuyafuatilia. Kadhalika dini, ukiifuatilia inakuathiri. Kwa hiyo kusikia kwamba sharia fulani iko hivi alafu wewe ukhalifu, nafsi yako inakataa, yani tayari wewe ushaathirika. Na kuna mtu yeye ameathirika na mambo mengine, atafanya juhudi, atafanya kukurukakara, pilika pilika, hima yake kubwa ataitoa kufanikisha jambo hilo. Alafu jambo lenyewe ukilitazama unaona la kipuuzi tu, lakini yeye linamhangaisha. Na wewe uliokuwa umelowea kwenye dini, basi wewe atakushangaa pia unapohangaika na jambo yeye analiona la kipuuzi. Kwetu sisi mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayana udogo na wala hayana ukakasi, kusema kwamba Mtume kafundisha mafundisho haya, mbona yana ukakasi? Hakuna. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanavaa nguo zinazozingatia sharia ya Uislamu na hawana habari. Moyo burudani kabisa, murwa, anatembea mtu anakata mitaa, yupo katikati ya mji, ima amevaa kikoi chake au amevaa kanzu yake fupi, afu wewe wamshangaa. Sharia, dini imeshamuathiri, imemvunja vunja, jambo la kawaida tu. Na mambo mengineyo anayazoea, basi anaishi hivyo Kiislamu, mambo yanakwenda. Lakini katika hali ya kuanza kunakuwa na ugumu. Kwanza utaanza kukunja kunja hivi, msuli huwezi kukunja, lakini kama suruali kwanza unajaribu kukunjia kunjia. Ukiwa msikitini unaikunja kunja, ukiwa ofisini unaiachia kama kawaida. Ndio unavyoanza hivyo, yani unaanzia hivi, yani ule Uislamu kwamba hapa basi hapa kidogo. Ukiwa msikitini, msikiti huu anasema nguo inavaliwa hivi, yani wewe yale masala kwamba Mtume kafundisha inakuwa haipo, wewe unasema msikiti huu anasema, basi unakunja kunja pale. Ukishatoka pale uko mbele sokoni, umepanda daladala, unalikunjua kama kawaida, upo ofisini unatingisha mguu, kwa sababu kule sasa unakutana na watu wengine. Sasa akiona tena suruali yako imekuja fupi, anakushangaa ofisini, leo tena imekuwaje? Lakini huo ni mwanzo. Kadri unavyoifuatilia utakuta hiyo hali inaondoka. Yaani ukiifuatilia, wewe endelea kuifuatilia dini, utaona kwamba imani inaongezeka. Basi ule uoga tena wa kuogopa watu unakuwa unaisha huo. Unabaki kwamba kumbe ni dini bwana. Sasa mimi kutekeleza dini yangu nimuogope mtu kweli? Kwa sababu huyo ambaye utakuwa wewe unamuogopa mwenzako kaja na msalaba, mbona hakuogopi wewe? Yaani yeye kavaa msalaba anatekeleza dini yake, mbona kanywa panki hakuogopi wewe? Anatekeleza dini yake. Sasa wewe Muislamu unaona haya kwamba jamaa watanitazama wale itakuwaje, wataniona mimi nguo yangu fupi. Lakini haya mwanzoni bado imani haijajikita.
Kadri unavyoifuatilia dini, imani inazidi. Kwa aqida ya ahli sunnati wal jamaa, al-imanu yazidu wa yankusu, imani inazidi na inapungua. Yazidu bitaa, inazidi imani kwa nini? Kwa taa. Kadri unavyojikita katika dini, imani inazidi. Wa yankusu bil ma'siya, na kadri unavyofanya maasi, kadri unavyoasi, imani inapungua. Kwa hiyo jibidishe tu, utajikuta kwamba masala ya kuwaogopa watu yanaisha. Sasa unabaki na sharia. Hii ni dini yangu mimi, nishindwe kudhihirisha dini yangu kwa kumwogopa nani? Utajikuta mpaka ofisini unaingia na kanzu yako iliyokuwa nisfi saki au ile la ba'sa baina alka'baini, hakuna ubaya, yani umeisha katika nini, vifundo viwili, hauvai tena isbali. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika hilo. Twende katika hadithi ya tisa. Alhadithu tasi'u, hadithi ya tisa, an Salim ibn Abdullah an abihi, kutoka kwa Salim bin Abdullah. Huyu ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab, huyu ni mjukuu wa sahaba Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa baba yake. Baba yake ni nani? Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, Salim bin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. An abihi, kutoka kwa baba yake. An nabii sallallahu alayhi wasallam, na yeye anasimulia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, amesema, al-isbalu, kurefusha nguo kutoka kwenye vifundo viwili vya miguuni kwenda huko nyayoni, au kuja kufunika mguu wenyewe. Fil izari, sawa sawa jambo hilo lilikuwa kwenye kikoi au shuka, au ilqamisi, au ilikuwa kwenye kanzu, wal imama, na kilemba. Manjarra minha shay'an, kunako hivyo mwenye kuburuza chochote, khuyalaa, tena kwa kiburi. Lam yandhurillahu ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala hamuangalii yeye yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ukisikia Allah akuangalie siku ya kiyama, Allah hataki kukuangalia siku ya kiyama, maana yake hiyo ni hasara. Watu wote tunatarajia tutazamwe na Allah siku ya kiyama. Allah atuangalie kwa huruma zake, Allah atuangalie kwa jicho la huruma. Allah we hakutazami kwa sababu tu ya mavazi, unaona kwamba ni jambo dogo. Allahu almusta'an. Allah ndiye mwenye kuombwa msaada jamani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na maasi ambayo tunaweza kuyaepuka. Maana kuna maasi unaweza ukawa unafanya unasema labda unapata faida, labda unapata utamu katika nini, niseme ladha, labda katika kinywa. Mfano mtu anafanya maasi ya kunywa pombe, anaweza akawa anapata utamu. Au mtu anafanya maasi ya kuvuta bange, labda anapata utamu ule moshi akitafuna tafuna akimeza, au maasi ya sigara. Lakini wewe katika mavazi, yani unahisi ladha gani? Ndio sharia ishakujia wewe unasema hapana. Safadhali pombe unaweza kusema kwamba unapata ladha unakunywa, maasi haya unakunywa kitu, lakini maasi ya mavazi yani unapata ladha gani? Kwamba wewe ukasema mimi ninang'ang'ania tu, sheria iko hivi, lakini mimi ninang'ang'ania tu, kuna ladha gani? Mla nguruwe unaweza kukuta anapata ladha ya kula nyama, anafanya zinaa anapata ladha ya ile tendo. Wewe kwenye mavazi unapata ladha gani? Au mfano kunyoa kibwenzi, ukawa umeamua kunyoa panki tu, bwana Mtume kakataza, wewe unanyoa tu, kwani kuna ladha gani unaoipata? Yaani kuna maasi mengine wewe unajiuliza, unapong'ang'ania wewe wapata ladha gani? Mla nguruwe, asa mimi Muislamu lakini nguruwe nakula, anafaidi minofu.
Mtume kakwambia usinyoe kibwenzi, wewe unasema mimi ninanyoa tu. Ladha gani wewe waipata? Yaani kichwani unahisi nini ukishanyoa kibwenzi? Kwa hiyo kuna hali ya mtu kukaa kujitafakari, kwani mimi ninaambulia madhambi tu, kwa hili mimi ninapata kitu gani? Lakini sharia imekukataza. Na kiburi maana yake kule kuleta ujasiri katika moyo kwenye jambo ambalo unajua sharia ikoje, ndio kiburi. Tusiwaseme watoto wadogo, kwa sababu kiburi hakina mtoto wala mkubwa. Na kama tulivyosema jana, kiburi kimegawanyika. Inawezekana ukawa unafanya kiburi kwa watu, na inawezekana kwamba unafanya kiburi katika dini yako. Yote mawili hayafai. Allah subhanahu wa ta'ala hamtazami mtu huyu siku ya Kiyama. Alhadithu alashiru, hadithi ya 10. Hii imesimuliwa na sahaba mwingine. Hizi mbili zote amezitaja al-Imamu Abu Dauda. Hii ya kwanza ilikuwa namba 4093 na ukienda mbele 4094. Zimepangana hizi katika Sunan ya Abi Dauda, na hadithi zote zimesahihishwa na maulama wa hadithi zinazoelezea mavazi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi ameufundisha umma wa Kiislamu kunako mavazi yao. Kuna utofauti baina ya wanawake na wanamume katika sharia. Wanawake watavaa hivi, wanamume watavaa hivi. Hadithi ya 10 inatoka kwa Hudhaifa. An Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, Hudhaifa Allah amridhie amesema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bi'adalati saqi au saqihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alishika kitonge au kijimbi cha ugoko wa Hudhaifa. Kigimbi tunalewa hizi nyama zilizojaa hizi katika ugoko, nyama zilizojikusanya sehemu moja ndio inaitwa adhalat. Alishika katika maeneo haya saqi, anasema bi'adalati saqi, alishika kigimbi cha ugoko wangu, au saqihi, au cha ugoko wake. Faqala, akasema hadha mawdhi'ul izari, akawa anamwambia hadha mawdhi'ul izari, haya ndiyo maeneo ya nguo. Kwa maana anamwambia nguo inavaliwa hadi maeneo haya. Hadha mawdhi'ul izari, haya ndiyo maeneo ya nguo, haya ndiyo maeneo ya kikoi. Kikoi chako kivae hadi hapa. Fa in abaita, kama hukutaka kuivaa nguo yako kwenye kigimbi cha ugoko, fa asfala, basi shusha chini yake, utashusha chini. Fa in abaita, kama hukutaka, fala haqqa lilizari, basi hakuna haki kwenye nguo, hakuna haki kwenye nguo fil ka'baini, kuvaa sasa ndani ya nini? Ya vifundo viwili, iwe juu ya vifundo viwili, isiwe ndani nguo ikawa imevesha vile vifundo viwili, hakuna haki. Angalieni hizi hadithi mashekhe, Zilivyokuja kwa utofauti, yani kupishana lafdhu, kupishana matamko. Umma anauelekeza kwa swigha hii, anakuja kuuelekeza kwa lafdhu hii, anakuja kuuelekeza kwa usulubu huu. Yani mafundisho haya yalikuwa si ya siku moja, ndiyo maana hadithi zimetapakaa kwa wapokeaji tofauti tofauti na zimekuja kwa lafdhu tofauti tofauti, kwa sababu unapozungumzia jambo la mavazi ni jambo la kila siku. Kwa hiyo haikuwa ni jambo ambalo kaliongea siku moja, ni utaratibu hasa masahaba waliujua kwamba sisi tunavaa hivi, na ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa analitazama hasa. Ndio maana tumeona Ibn Umar anamwambia kule pandisha, anakuja Abu Huraira anakuambia nimemsikia anasema hivi, anakuja huyu anakuambia nimemsikia. Ni jambo ambalo halikuwa yuko macho, asinzii, anaangalia mavazi ya Waislamu, mnavaaje? Kwa ni jambo la sharia, watu wanatakiwa walichukua walipitishe kwenye sharia kwamba jambo hili ni sharia ya mavazi kwa Muislamu. Kama ingekuwa sheria hii ya serikali, basi ungekuta kwamba watu wanavaa nisfu saka, kwa sababu kutakuwa na askari barabarani anakamata watu walovaa isbali, wanakamatwa, unaenda unalipa kodi, utapigwa faini au utapigwa viboko, basi watu wangetii. Lakini Waislamu kutokana na uelewa wetu kwenye dini, ukisikia kwamba hii ni sheria ya dini, sasa hiyo sheria ya dini bwana, mpaka wewe Mungu mwenyewe nikutane naye lini? Au sijui mawazo yanakujaje, hata sielewi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze. Akasemaje? Fala haqqa lilizari fil ka'baini, kwenye izari hakuna haki ndani ya nini? Ya vifundo viwili. Ndani ya nini? Vifundo viwili, ila haki yake inaishia juu ya vifundo viwili. Tumeelewa vizuri eh? Haya, mimi naona tuishie katika hadithi ya 11, tuianze insha Allah. Darasa itakayofuata tutasoma hadithi ya 12 mpaka 16 insha Allah. Au mnasemaje? Alhadithu alhadi ashara, alhadithu alhadi ashara, hadithi ya 11. Anil Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba, sio Hudhaifa tena, wala sio Ibn Umar tena, wala sio Abu Sa'id al-Khudri tena, wala sio Abu Huraira tena, wala sio kwa Jabir ibn Sulaimi tena. Na huyu naye Mughira anasemaje? Qala, amesema Mughira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, ya Sufyana ibn Sahali, ewe Sufyan mtoto wa Sahal, ya Sufyan ibn Sahali, ewe Sufyan mtoto wa Sahal, Sufyan ibn Sahal, la tusbil, usirefushe nguo yako, la tusbil, usivae isbal, usivae nguo iliyorefuka. Fa inna Allaha la yuhibbu almusbilina, kwa sababu hakika yake Allah hawapendi wenye kurefusha nguo. Umeelewa eh? Au bado? Ameitaja al-Imamu Ibn Majah. Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala ameipa daraja ya hasan hadithi hii. An al-Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu qala, amesema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, ya Sufyan ibn Sahal, ewe Sufyan ibn Sahal, la tusbil, nguo yako usiivushe kwenye kongo mbili, nguo yako usirefushe ikawa imevuka kongo mbili au vifundo viwili vya miguuni. Hiyo ndiyo isbali. Fa inna Allaha la yuhibbu almusbilin, hakika yake Allah hawapendi wenye kufanya isbali, wenye kurefusha nguo wakafunika vifundo vyao viwili, nguo ikaenda chini. Allah hawapendi. Anaosema maneno haya ni nani? Rasulullah, mjumbe wa Allah. Ndio hapo tunatakiwa watu tujue maana ya shahada mbili, shahada kwa Allah na shahada kwa mtume. Unaposhuhudilia ashhadu anna Muhammada Rasulullah, nashuhudilia hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah, unaelewa wewe maana ya hiyo shahada kwa Muhammad kuwa ni mjumbe wa Allah? Sasa miongoni mwa ujumbe wake ni huu, ametuletea ujumbe wa kwamba Allah hapendi watu kufanya isbali. Nasallallahu salamata wal afia, tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe salama na atupe afya, lakini pia tumuombe Allah atuoneshe haki na kuifuata. Pia tumuombe Allah subhana atuoneshe batil na kuiacha. Haya lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima sisi kumuomba Allah atupe uongofu huu wa kupambanua baina ya haki na batil, na ile haki tukawa tunashikamana nayo na ile batil tukawa tunaachana nayo. Naona tuishie hapa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.